Hichi ninachokwambia ni siri nzito sana, naomba usimwambie hata mama. Hivi unajua kina nani waliosababisha kifo cha baba mkubwa Majogo?
Siwajui.
Unakumbuka siku ile mpaka mama akanituma dukani nikapoteza hela?
Ndio, nakumbuka.
Nilienda kujificha sehemu, nilisikia kelele, nitapiga kelele, alafu ghafla ile kelele nikawa sisikii tena. Nikaangalia pale, nilivyochungulia namkuta huyu baba na ndugu yake Zakota wakimchoma kisu baba mkubwa.
Ha! Karen, hujua ushaanza kunitia uoga. Sasa unaonaje tu tukamwambie mama?
Hapana, tusimwambie mama, hii siri ni nzito sana, na kama nilivyokwambia usimwambie mtu yoyote, hata mama pia hatakiwi kujua, maana mama akijua anaweza akasababisha maafa makubwa katika familia yetu, maana kamuua ndugu yake. Sisi ni nani atushinde kutuua? Wenyewe anaweza akatuua muda wowote, ila mama yeye ni mtu mzima, anaweza akatambua kwamba huyu baba ni mbaya na tukaondoka na tusirudi hapa tena, hata kama tukirudi tufikie sehemu nyingine.
Sawa mdogo wangu.
Ndio maana hata nikikumbuka lile tukio napiga makelele na kuanguka.
Basi sawa, nitaitunza hii siri, sitomwambia mtu yoyote.
Asante kwa kuja mwanangu. Karibu sana na nimefurahi sana. Kama tulivyoelewana, nimefuata ule mzigo nikukabidhi.
Ndio kitu nilichokifuata.
Inaitwa mfa hiyo. Maelekezo ndo kama yale, ukaweke mlangoni kwa marehemu kaka yako. Lakini mimi nilikuwa naombi hiyo dawa usiende kuiweka leo.
Sasa mama kivipi tena?
Hujayajua mwanangu? Vichipu vimechipuka nakwambia, chipu chipu nakwambia, vinafiki hapa kijijini. Wa kwanza Mama Zuu.
Mama Zuu huyu huyu?
Huyu huyu mwenzangu ana rangi nyingi, kumbe kanibadilikia, sikuamini. Ili Mama, mama iliisha.
Imekuwaje? Imekuwaje kwaje?
Tumekutana njiani. Haya mama, kwema kwema. Hai mama, nilikuwa nataka kuja kukupa pole, tumekutana hapa njiani mama, nilikuwa sipo. Haya mwanangu, nashukuru. Kaanza. Majogo kafa, alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mwema, hata kujali. Mama wewe labda unahusika. Mama kawasha moto, lakini na mimi mwenyewe sijapoa kama kawaida yangu. Tulisebezana. Sikukubali. Tukatibwizana hatari. Kachachamaa yule binti kama vipene. Njui.
Hivi mama, kwani huyu Mama Zuu mimi anijui alafu namheshimu kama dada yangu?
Oho. Mwenyewe nilitaka kushangaa, amekusahau, akujui. Yaani sikumuelewa ujue. Alicharuka unaambwa tena barabarani. Hivi watu wangetokea mwanangu, ndo ilikuwa aibu kwangu. Mama Zuu hivyo nizalilisha mimi.
Wadogo zangu Ruben pamoja na Aneti, nimewaita hapa ili kuwapa pole kuhusiana na kifo cha baba yenu. Najua ni magumu mangapi ambayo mnapitia, ila jitahidini kuwa wavumilivu na kujitahidi kusahau haya yote. Hiki ni kipindi kigumu tu, kitapita. Siete.
Lakini Smaia, mimi moyo wa kuvumilia ninao. Shida ipo kwa Aneti. Aneti hana moyo wa kuvumilia machungu ya baba. Yaani baba tangu afariki Aneti anakuwa tu ana baba baba. Mimi ninao uwezo wa kwenda barabarani wakajua huyu mtu hana shida, lakini Aneti akipita mtu anajua kabisa huyu ana kitu moyoni mwake kinamuumiza. Sema mimi kinachoniumiza zaidi ni mama yangu. Anaweza akakaa pale nje analia, mi nikija nikimuuliza shida nini, anijibu ananiambia hamna, hamna shida. Mpaka mwenyewe naumia kweli, nashindwa kusema tu.
Msiwe hivyo, maanake mkiwa na huzuni mnampa naye huzuni mama yenu zaidi.
Yaani mimi kusema kweli, yaani siwezi kumsahau baba. Yaani nikilala namuota baba, yaani nikitembea najihisi kama niko na baba. Yaani kusema kweli mi siwezi.
Poleni sana, yatapita,
Mungu ndo amepanga, imekuja hivyo hivyo, taishi hivyo hivyo tu, hamna shida, tajikaza tu.
yataisha tu haya.
Sasa nisikilize. Hilo jambo niachie mimi. Kazi yake ipo jikoni.
Sasa wanakwenda moja mpaka mbili.
Niache.
Shangazi yake shemeji yenu sasa naye kaja hapa,
Yaani katoka da yupo kijijini.
kashafika kijijini. Nikae vizuri, maana ili dera tena lishakuwa linanipwaya pressure ni inanishika. Sasa na hapa kafika naye ndugu yangu kachachamaa kama kukunja njama, kaja hapa. Nasema sijui alizamilia au vipi. Kaja hapa dada mwanamke, macho yamemtoka na kwambia. Nikasema kwani vipi? Nikajiuliza, mwanangu, au hizi mali zinataka tena kututokea puani?
Mama nisikilize. Ushakula mbuzi mzima.
Kweli.
Hauwezi ukatusumbua mkia.
Sawa sawa mwanangu.
Hilo jambo niachie mimi, nitajua nitadili na shangazi, nitadili na wasiwasi Mazuu. Manake namheshimu kama dadangu, ila akanivunjia heshima.
Ai.
Nikitoka hapa kuna mawili, naweza nikaenda kwangu au nikaenda kwake.
Nakwambia kazi anayo.
Mama mimi nawahi.
Nenda mwanangu.
Sawa.
Wewe nenda. Mimi majibu nitayapata tu. Maana sikayatafuta. Kama kayatafuta anayo anayotaka. Ukiwa na kiu ukitaka maji utapewa unywe, hata kunywa. Mimi nalo tena. Shauri yake.
Mama,
Nabe.
Mazuu alikuja kuulizia
Alikuja saa ngapi?
muda ule alivyoenda kuchuma kisamvu.
Basi sawa. Kesho nitamfuata nyumbani kwake.
Kama hujanunua hujachuma kisamvu chenyewe,
Sababu nimekosa nikaomba ninunue huyo samaki.
kumbe ulibeba hela.
Nilikuwa na 1000 ndio huyo nimemnunulia samaki.
Ila mama, hivi unaiamini familia ya huyu baba?
Karen, ushaanza mambo yako tena. Ushaanza Karen. Kuna nini?
Mama, mi na maana yangu mpaka nakuuliza,
Una maana gani Karen?
maana naona umejisahau kabisa. Mama, usipende kukaa sehemu bila yaani kupafuatilia. Wewe ni mkubwa, naomba fuatilia mama, utajua ni kipi kinachoendelea. Hii familia sio nzuri mama, nakwambia.
Karen, lini utaishiwa na maneno wewe mtoto? Hiyo familia wewe unajuaje kama sio nzuri? Mimi mtu mzima nimekaa hapa naiona familia haiko haina shida, unaniambia familia iko ina shida kwa sababu gani?
Mama, wanavyotoka hapo wanaenda wanaongelea huko, sisi wakati tushakuwa familia moja, mbona wanatoka wanaenda kuongelea huko mbali wenyewe wanapopajua?
Karen mwanangu, vitu vingine upuuziage. Ukiona hivyo jua jambo halikuhusu.
Mama, mara ya ngapi wanatoka? Kwa hiyo kila kitu hakituhusu, na akija takai kwa heri mama, akishaongea na mwanae, kwa heri mama, kwa heri mama.
Anapokuja anakuwa na shida na mwanae, akishampata mwanae sasa anakaa anakalia nini? Siku nyingine atakaa na wajukuu zake, mtakaa mtapiga stori, mtakula pia.
Hiyo siku lini?
Karen, mimi nishachoka. Hebu niache. We Mudi ndo akalala?
Sasa unachoka nini? Mudi ameenda kulala na akasema hataki kuamshwa.
Chana naye, ngoja alale njaa aone. Njaa mkongue ndo atakapokuja kukumbuka huu ugali na hii samaki. Samaki mwenyewe mmoja huyu. Aya, niletee sufuria ugali huko na nyingi.
Ile kubwa au dogo?
Eti sufuria ndogo kubwa unakula nani? Una familia gani wewe kula sufuria kubwa?
Wewe huoni kile kitambi?
Akili.
Shikamoo mzee Nangoma.
Oh, marahaba, salama. Karibuni sana.
Nimemleta shangazi yangu, ana mazungumzo na wewe.
Aha. Mama, karibu sana.
Asante.
Ndio, nakusikiliza.
Za hapa.
Hapa shwari tu mama.
Poleni na matatizo, ila nimemwambia nileta hapa kuja kuelewa hatima yake imefikia wapi kuhusu upelelezi.
Aha. Kuhusu upelelezi, binti, sikwambia bado jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi. Hujamwambia shangazi yako?
Nilimwambia, lakini amesema anakuja kujidhihirishia mwenyewe.
Aha. Ni kwamba jeshi la polisi bado linafanya uchunguzi kuhusu kifo cha marehemu mume wake na huyo binti, na endapo atabainika aliyehusika basi atapewa taarifa. Ndio hivyo.
Sasa upelelezi huu, hii wiki imepita, inakuja kukutana wiki ya pili. Upelelezi huu ukiangalia hapa kijiji hiki sio kikubwa cha kusema ifikie kupeleleza wiki mbili.
Aha. Sikiliza mama, mtu anapofanya kitendo aidha kuiba au kuua, anafanya hilo tendo akiwa peke yake au akiwa peke yao. Ndio maana kunaitwa kitu uchunguzi, kwa sababu tungefahamu tungekamata moja kwa moja. Sasa mtu aliyefanya kitu akiwa peke yake mpaka uje kugundua, hiyo ni swala kubwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunafanya uchunguzi. Unanielewa?
Nakuelewa, lakini sasa upelelezi huu umezidi.
Haya masuala ya kisheria mama, acha serikali ifanye kazi yake, sio swala rahisi kama unavyofikiria.
Wewe ungeona familia inapohangaika, usingekuwa unaongea hivyo, usingekuwa unaongea kiujasiri namna hiyo.
Mama, mbona kama umekuja na shari sana?
Wala sijaja na shari, ila kwa sababu roho inaponinyonga na ndio maana inaonekana kama nimekuja kwa shari.
Kuna kesi watu zaidi ya miaka miwili mitatu na bado uchunguzi haujakamilika. Ije kwa kifo hiki cha juzi tu. Kwa hiyo usiseme hivyo kwa sababu yule mtu aliyefanya hivyo alikuwa akiwa peke yake. Tunamkamataje? Mpaka polisi ifanye uchunguzi wake, ikibainika atakamatwa.
Na ndio maana ndio sile ku kijiji kuyapa no kuchunguza jeneji kifoji na jinsi shinguti kwabonanga bana bala twakutilaganga, na ndio maana ngutenda gwene upelelezi gu gwapeleleza wiki ibili upelelezi basi mtima guno gunamboteka.
Sasa mama, ongea Kiswahili. Mimi nikiongea Kimakonde tutaelewana? Ongea Kiswahili watu wakuelewe. Unaniambia lugha gani sasa?
Nimekwambia hivi, na ndio maana nimetoka kijijini kuja huku mjini huku kwa ajili ya hiki kifo cha Majogo hiki. Maana upelelezi, unaona upelelezi unachelewa. Kama vipi mmeshindwa, nipe mimi mwenyewe nipeleleze nijue hatima ya hiki kifo, na watoto wale nawaonea huruma, na roho hii inanikolokota inaniuma.
Dadija.
Karibu mdogo wangu.
Asante, kumbe upo.
Nipo karibu.
Umekuja lini?
Mbona nipo muda. Karibu.
Asante dada. Vipi, unaendeleaje huko?
Si hatujambo, sijui nyie.
Sisi hatujambo, tupo. Hujaja hata kututembelea nyumbani, umekuja tu.
Wewe nyamaza tu. Yaani ndio maana sijafika hata kwa mama yako. Safari nimekuja hapa kijijini sio kusalimia ndugu na jamaa.
Vipi?
Nimekuja kwa ajili ya kiwanja chetu kule bondeni kule. Maana simu ya Juma imenishtua. Mwenyekiti anataka kutufanyia mchezo mbaya sana mwenyekiti.
Kafanyaje?
Mwenyekiti anataka kutucheza, kutudhulumu yani. Na kumwelesha kule chini. Tunalijua ile shamba letu. Nimekuja hapa Juma kanipigia simu, dada njoo huku na moja mbili tatu kuhusu mwenyekiti. Mwenyekiti anasema ile shamba limepita sijui barabarani, sijui mara mkandarasi, yani hata simuelewi.
Yaani huyu mwenyekiti inaonekana ndo tabia zake, kwa sababu wanakijiji hapa wote wanalalamika amewadhulumu vitu vingi.
Mwenyekiti Sasa huu moto mwingine.
Ndio.
Kama ameshazoea kudhulumu watu, hapa kachemka safari hii. Kachemka. Azulumu hao hao, huu moto mwingine. Yaani mguni wake. Hama zake hama zangu, mguni wake. Yaani sijui katokea mdhamini huko, sijui mfadhili, anataka kulichukua lile shamba. Amemuita Juma eti ampe chochote kitu. Kweli mwenyekiti ana akili kweli?
Sasa kama kweli mwenyekiti amepewa rushwa, tutaweza kweli?
Mimi nishindwe mimi? Nadhani umenisahau.
Si unanijua vizuri tu. Umenisahau?
Hapana.
Ndio maana nimekuja kijijini hapa. Mguu wake mwenyekiti, ama zake ama zangu. Achezea hao, azulumu hao hapa kakanyaga safari hii. Huu mguu ni wake.
Sawa dada yangu.
Eh.
Wewe jitahidi tu.
Yaani habari ziwafikie ndugu na jamaa kokote walipo kwa mwenyekiti. Na mamako huko vipi, anasemaje?
Hana useme, yupo tu.
Nitakuja, mwambie nitakuja. Ngoja nimalize mambo ya hapa, pilika pilika za hapa, nitakuja kumsalimia.
Karibu Mama Karen.
Asante.
Za nyumbani.
Nashukuru Mungu niko salama, sijui wewe.
Mimi nashukuru sana, nimefurahi kuwaona jamani. Mudi, ujambo mwanangu?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, mambo. Mbona umepoza hivyo Mudi, unaumwa?
Mimi ndio hivyo hivyo siku zote.
Mudi bwana, changamka. Unajua wewe mwanamume tunakutegemea wewe. Changamka babangu, sawa eh? Changamka mwanangu, we ni jembe. Niambie ndugu yangu.
Jana nilivyorudi kutoka kutafuta kisamvu Karen akaniambia ulikuja, na mimi nilikuwa nimerudi jioni sana. Kwa hiyo ikabidi kwanza niwapikie, nikasema kesho nitakuja. Ikabidi nije leo.
Mwenzangu. Zomoni la kupita pale kwako. Si nilikutana na mama mkwe yako. Mama wake mama Majogo. Nilikutana naye.
Ndiyo.
Nikamwambia mama, nilikuwa nakuja kwako kukupa pole ya msiba. Akaniambia haya karibu. Ulikuwa unafanya nini? Sijui ulikuwa unataka kusema nini? Mama yako yule. Mbona ana mdomo kiasi kile yule mama? Mama yako aliongea maneno mpaka nikashangaa.
Mazuu. Yule mama mkwe wangu vile unapomuona ndo vile. Yaani mimi na yeye hazihivi kabisa yani. Yaani yule mama hanipendi mimi, sijui kwa yaani sijui ananichukia mimi kwa sababu gani. Mimi na yeye ndo tunaishi hivyo. Anaweza akaja pale nyumbani, akamuita mwanae, wakaongea, akaondoka. Naweza nikaenda kwake namuongelesha, aniongeleshe. Kwa hiyo mimi hadi siku hizi nimekata mguu na kwa siendi kwake. Sababu inakuwa sioni faida kwenda kumsalimia mama mkwe wangu, hana mapenzi na mimi, hana muda na mimi, haongei na mimi.
Yaani maneno aliyokuwa ananitamkia yule mama, maneno aliyoongea yule mama, niliyashindwa kuyavumilia.
Pole rafiki yangu, ile ni kwa sababu zile chuki zake binafsi, sijui kwa nini ananichukia.
Pole kwa maisha ya mama mkwe wako, anakupa pole shoga yangu.
Asante.
Ehe, mama Karen, kuna kitu hapa nataka nikwambie. Jana pale nilipopita kwako, kuna maneno aliniambia binti yangu hapa Karen kuhusu maisha yako wewe na mume wako pale nyumbani. Eti rafiki yangu, kuna ukweli wowote?
Kwani Karen amekuambia nini? Mbona tunaishi vizuri tu?
Mama Karen, wewe kunificha mimi? Wewe mbona mtoto kaniambia maneno mengi unajua?
Yeye amekwambia nini kwani?
Kwa hiyo Mama Karen, unataka kuniambia kwako mazingira mnaoishi wewe na mume wako na watoto wako yako vizuri?
Kwa hiyo wewe huamini serikali yako?
Inawezekana siamini, ndio kama umekula rushwa mimi nitajuaje?
Sasa kwa hiyo ndio maana nimekwambia wewe umekuja kwa shari. Hiyo ni shari, na kwambia wewe ni mwananchi, amini serikali yako itafanya kazi kama inavyotakikana.
Na kwa nini umemwambia binti yangu kwamba kila anavyokuambia hili swala unamwambia eti kwani hakuna wanaume wengine? Si utafute wanaume wengine. Ina maana huyu alikuwa ana thamani kwako.
Sio ana thamani kwako.
Sasa maneno makali unayomwambia haya ya kumwambia eti atafute wanaume wengine, wewe huoni kama unafanya vibaya? Kwa mfano kama wewe akujibu kama hivyo unavyomjibu huyu, utajisikiaje?
Kwa sababu kila baada ya masaa mawili uchunguzi haujakamilika. Mimi sio polisi, nimemwambia subiri polisi fanye uchunguzi.
Mume wake, kwa sababu inamuuma kifo alichokufa hiki cha ukatili.
Kwa hiyo kama hajaonekana aliyefanya tukio tunafanyaje? Mimi niingilie kazi ya polisi?
Na ndio maana nakwambia kama umeshindwa basi niruhusu mimi, nitajua mimi jinsi ya kufanya.
Uwezo huna.
Una uhakika?
Una uwezo.
Una uhakika?
Ndio maana nakwambia huna.
Wewe mwenyewe hapo kitu ulichokalia hicho unaweza ukajikuta ukalii hicho kiti. Wewe unanionaje mimi?
Oh, umekuja kunitisha.
Sikutishi, nakwambia ukweli.
Kwamba
hivyo hivyo unavyoelewa wewe.
Wewe mama wewe.
Nini?
Wewe mama wewe.
Nini?
Usitanie serikali. Nitakuchukulia hatua.
Wewe.
Nitakuchukulia hatua.
Majengo yaliyojengwa watu kama sisi kwenda kuwekwa ndani.
Ondoka sasa, ondoka. Na kuhusu swala hili sitaki kuwaona tena hapa. Chukua hatua unazotaka mwenyewe, kama utawakamata, kama ukuwakamata, pati yako mbali, ondokeni nyumbani kwangu.